Wakili, wakili, wakili,
Wakili, tunakupata.
wakili, wakili, wakili,
Naam.
habari za jioni.
Salama, habari ya jioni.
Tunashukuru Mungu, sisi Wabantu tuko salama, na hapa uko live kupitia The Bantu Show ya ST Bongo.
Ndio.
Tulikuwa tuna swali kidogo, sisi tunatamani kufahamu, hasa kwa nyinyi wataalamu wa masuala za sheria. Sisi sana sana tunakuwa tunafuatilia hizo mambo kulingana na yale ambayo yanakuwa yanaendelea au kesi ambazo zinawahusu watu wetu au wale ambao tunakuwa tunawafuatilia. Sasa tulikuwa tuna swali hapa tunajiuliza, kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika kesi hii ambayo inamhusu mwenyekiti wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu. Tumeona tena siku ya leo mapingamizi yake mawili aliyokuwa ameyawasilisha katika Mahakama Kuu yameweza kutolewa maamuzi madogo na yameweza kutupiliwa mbali. Yanakuwa si kwa mara ya kwanza, inakuwa ni mwendelezo wa mapingamizi mengineyo nyuma kuweza kutupiliwa mbali. Tukawa tunajiuliza hapa, huenda maamuzi ambayo yanatokea ya kutupiliwa mbali kwa mapingamizi kadhaa ambayo anakuwa anayawasilisha pengine yanatokana na yeye kuamua kesi hii kusimama peke yake na kujitetea pasipokuwa na jopo la mawakili.
Unajua mapingamizi ya mahakama ni haki ya mtuhumiwa au haki ya upande wa mwendesha mashtaka ambaye ni serikali. Ni haki ya msingi, na mahakama haikuhimili kufanya mapingamizi yoyote ambayo wewe utaona yanafaa katika kesi yako, lakini pia yenyewe pia itafanya maamuzi kadiri inavyoona inafaa kutokana na vifungu na kesi ambazo umezifanyia reference katika mapingamizi yako. Kwa hiyo kutupiliwa mbali kwa mapingamizi haimaanishi kwamba ni kwa sababu anajitetea yeye. Inawezekana hata wangekuwa ni mawakili wake nao pia wangetupiliwa mbali, kwa sababu kitu ambacho inatakiwa tuelewe hapo, wakili akisimama mahakamani, kwa upande wa pili tunasema ni mtuhumiwa mwenyewe kasimama mahakamani, kwa sababu hakuna siku mtuhumiwa kesi yake itakapofikia mwisho atasema kwamba mimi sikuhusiana na wakili wangu kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza mahakamani, kama kesi imefikia mwisho
Okay.
akasema, na hatua za kisheria zipo. Lakini sasa katika hili maana yake ni kwamba hata mawakili wake pia wangefanya vivyo hivyo, kwa sababu wangeelekezwa na mteja wao kwamba wekeni mapingamizi haya na haya na haya. Kwa kama mahakama ingeona hayafai, bado ingeyatolea maamuzi ya kuyapinga vile vile, ya kuyatupilia mbali vile vile. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya kwamba kwa sababu anajitetea yeye mwenyewe, na ukizingatia pia naye ni wakili na ni wakili mzoefu. Kwa hiyo ameomba haki yake, lakini haki yake imekataliwa na mahakama. Maana yake pia hiyo iliyokataliwa pia ni haki yake,
Sawa sawa, tafsiri yake ni kwamba yeye kuamua kujisimamia kesi pia haitaathiri chochote katika uendeshaji na kufikia mwisho wa kesi hii.
haiwezi kuathiri chochote. Yaani msingi wa kesi zozote zinazoenda mahakamani, mahakama inahitaji kila mtu ajitetee.
Okay.
Yaani ile tunasema haki yako ya kusikilizwa, wewe ndio mtu wa kwanza kupewa haki ya kusikilizwa, lakini kwa sababu ya technicalities za mahakamani ndio maana tunaenda kwenda kumpa wakili, lakini initially ni jukumu lako wewe binafsi kujitetea.
Okay.
Kwa hiyo kama unajua unachokifanya na kama unaijua sheria, maamuzi yako hayawezi yakaenda kuathirika baadaye eti kwa sababu ulikosa mawakili. Kwa sababu hata ambacho wangekifanya mawakili, kama wewe ni mtu unayejua una knowledge ya sheria, maanake ungewaelekeza nini cha kufanya au ungeshauriana nao nini cha kufanya. Sasa kitu chochote kinafanyika kwa kesi hii ambayo tunaizungumzia sasa, kuna mawakili ambao kama kuna lolote wanafanya naye consultation. Kwa kama wao walikuwa na hoja yoyote ambao wanahitaji kushauri mteja wao, wanamshauri, isipokuwa tu yeye ameomba ajiwakilishe mwenyewe. Kwa kwenye kuiaddress mahakama ndo atafanya yeye, lakini haimaanishi kwamba mahakama imemkataza haki ya kushauriana pia na mawakili wake. Ndio maana wapo pale mahakamani Wanajulikana wapo wangapi, mahakama ina rekodi zao na wanajua kwamba nyuma ya mtuhumiwa kuna mawakili kadhaa, kwa wanashiriki katika kila kitu wanachokifanya.
Asante sana.
The Bantu, The Bantu.